الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله العظيم في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم، وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. صدق الله العلي العظيم. Suratul Hajj aya ya 66. Kwa hakika maisha yalivyo, mambo yake, changamoto zake zinahitajia silaha, jahazi la kuweza kutuvusha katika changamoto hizo, na hakuna silaha na jahazi muhimu ya kutuvusha kama vile kuwa na tabia njema, maadili mazuri, kupambika na subra na uvumilivu, usamehevu, ulaini katika mazungumzo, lakini vile vile kuombeana kheri. Ndivyo maisha yalivyo na yanavyohitajia. Hikma ni dhalatul mu'min, ni jambo analolitafuta mu'min, na popote anapokuta kuna hikma, kitu, neno la kumsaidia katika maisha, basi hulipopia na kulirukia na kulichukua. Alhikmatu dhalatul mu'min. Na riwayat zikatuhusia kutokana na umuhimu ukubwa wa hikma, hata tutakapoiona imetoka kwenye mdomo wa mbwa, ajallakumullah, hata utakapoiona imetoka kwenye mdomo wa nguruwe, ajallakumullah, ikimbilie na uikamate, kwa kuwa ni hikma, ni jambo, neno, kitu ambacho kitakusaidia katika changamoto nyingi katika maisha yako. Alhikmatu dhalatul mu'min. Kutokana na hilo, kuna hikma mbili tatu za kuzizungumza kuhusiana kuyatizama maisha, ili tuweze kujua namna ya kuvuka katika changamoto nyingi tulizokuwa nazo na zinazotukabili. Mara kadhaa tumesema kwamba inna dunya mali'atun bil mufajiat au bil mufajaat, maisha yalivyo yamegubikwa na kujaa mambo makubwa yanayoumiza, lakini hayatoi taarifa, yanakuja ghafla tu. Umekaa unakunywa chai yako nzuri ya maziwa na vitumbua safi, lakini unapata simu inaingia, unaambiwa mama ameshaaga dunia. Unasema da, nilizungumza naye jana tu, tukazungumza vizuri, tukapanga, Inna dunya mali'atun bil mufajiat, dunia imejawa na mambo makubwa yanayoumiza, lakini yanakuja bila kutoa taarifa. Hili liweke kichwani vizuri kwamba muda wowote, dakika yoyote, siku yoyote, tawaqaa ayya shay'in, tarajia lolote linaweza likatokea katika maisha yako. Al-Imamu Shafi'i ana mazungumzo mazuri na maneno mazuri ambayo ni silaha kubwa katika maamiliano. Anazungumza, anasema: la tahdimi aljusura allati banaitaha wa abartaha, kama usijaribu ukavunja yale madaraja uliyoyatengeneza halafu ukayatumia kuvuka, siyavunje madaraja hayo. La rubbama tahtaju ilaiha fil audati yawman ma, huenda siku moja ukahitajia kurudi kule ulipotoka, halafu ukakosa daraja halipo, ulishalivunja wewe kwa mikono yako. Hikma nzuri kuitumia katika maisha yetu. Ulikuwa ni mtu wa kawaida, unaishi na wenzako, mnakaa dakika mbili tatu kubadilishana mawazo, kahawa mnakunywa pamoja kijiweni, dona na maharage mnalila pamoja kijiweni. Ghafla Mungu amekubadilishia maisha yako, una usafiri wa maana mzuri, una nyumba nzuri ya kuishi, benki akaunti inasoma vizuri. Na kuhusia ndugu yangu kutoka kwa Al-Imamu Shafi'i, kamwe usiwatelekeze ukawatupa ukakata urafiki na wale uliokuwa nao kijiweni. Kamwe usibadilishe laini ya simu ukaweka nyingine eti wasikutafute. La tahdimi aljusura allati banaitaha wa abartaha, kamwe usivunje madaraja, mahusiano, namba za watu, kukaa vijiweni usiache. Usitoe laini ukaweka nyingine, wataniomba sana. La rubbama, huenda siku moja utahitajia kurudi kule kijiweni kutafuta namba ya simu ya mmoja katika wale uliokaa nao, mtu mkubwa, uliifuta namba yake ukawa hupokei simu zake, umeanguka, umefilisika, unaanza kuhangaika. Hikma muhimu katika maisha, la tahdimil jusura, mahusiano mazuri usiyavunje. Katika hikma nzuri katika maisha, la tahtaqiranna ahadan mahmahan, usimdharau yoyote unayemuona mbele yako. Anatembelea kanda mbili, la tahtaqirannahu, usimdharau. Shati lake halipasiwi, la tahtaqirannahu, usimdharau. Anaishi kwenye chumba kimoja cha matope, la tahtaqirannahu, usimdharau. Faqad yadauhu zamanu, siku moja huyo jamaa anaweza akawa sehemu akapata cheo, mambo yakabadilika, akitoa amri mchukueni, unachukuliwa. Sasa usije ukapata tabu ya kutafuta namba yake ya simu. Na ilivyokuwa katika jamii, kama tadinu tudan, unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Potezea simu zake sasa hivi, naye akipata, kwa kuwa hatujaleleka kimaadili, naye atakufanyia kama ulivyomfanyia. Na hili Ahlul Bait alaihim afdalus salatu wa atamu taslim. Ahlul Bait wametufunza maadili mema kama silaha na safina la kuvuka katika changamoto za kimaisha, usilipize. Na wakahusia sana alafu inda almaqdira au almaqdara. Unapotakiwa kusamehe sana ni pale unapokuwa na uwezo wa kulipiza. Unatembea na benzi ya maana sana, gari zuri la kisasa, Halafu yule aliyekuwa anakunyima lifti anakusimamisha, naomba lifti bana. Alafu inda almaqdara au almaqdira, msamehe, punguza spidi, simamisha gari lako, mpandishe, si tu ukamshusha kituoni. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad, mfanyie wema zaidi ya hapo, mpeleke anapokwenda, anapotaka kufika, usimwache kituoni. Hivi ndivyo tumefunzwa na Ahlul Baiti alayhimus salam. La tahtaqiranna ahadan, usimdharau yoyote vyovyote atakavyokuwa katika maisha haya. Ukweli wa mambo, haja zangu mimi na mahitajio yangu mimi yako kwenu na yako yako kwa mwenzako na yake yapo kwako. Mengi katika mambo aliyokuwa nayo ameyapata kupitia watu. Fungua duka, sio umefungua duka, jaza kila kitu. Kama hatakuja mteja unafilisika na utafunga duka. Kwa hiyo kumbe mahitajio yangu yapo kwako, lakini fahamu na yako yapo kwangu, na ya fulani yako kwa mwingine. Jiwekee akiba katika maamiliano. Qimatu shay'i tusbihu inda alhajati ilayhi, thamani ya kitu mtu huonekana pale unapokihitajia. Alhikmatu dhalatul mu'min, ni mambo ya kuwafanyia kazi katika maisha. Jaribu kuishi na watu ukaamiliana na watu vizuri, lakini jaribu sana wasikufahamu kwa 100%. Jitengeneze kwa namna ambayo watakufahamu kwa asilimia kadhaa 60. Na huu ni usia muhimu hata kwa wanandoa. Jitengeneze mtengenezo ambao ghairuka, asiyekuwa wewe, atakufahamu kwa asilimia kadhaa, si zote. La taj'al ahadan ya'rifu anka alkathir fa fil ghumudi quwwa. Hii ni hikma. Kule kutokujulikana kwa kiwango kile ulichojificha kwa watu ndiyo heshima yako, ndiyo nguvu yako. Kwa hiyo usibweteke ukajiachia ukafahamika kwa 100%, la, bakisha asilimia kadhaa, hizi hakuna anayekufahamu. Sheikhana, hata zauja, hata mke, ndiyo hata mke. Sheikhana, hata zauj, hata mume, ndiyo hata mume. La taj'al ahadan ya'rifu anka alkathir, simfanye yoyote akufahamu kwa kiwango kikubwa. Fa fil ghumudi quwwa, kule kutokufahamika kwako ndiyo nguvu yako. Alhikmatu dhalatul mu'min. La tathiq bilwajhi alawwali li ayi insanin usimuamini, usiuamini uso wa mwanzo wa yoyote. La tathiq bilwajhi alawwali li ayi insanin, usiuamini uso wa yoyote, uso wa mwanzo wa yoyote yule. Mtu mmekutana naye, ahlan wa sahlan, mmezungumza, mpe yale ya nje ambayo unapaswa kumpa. Layin kalamak, mpe maneno mazuri. Basit lahu wajhak, mkunjulie uso wako, mpokee vizuri, mpatie maji ya kunywa, mpe chakula. Lakini haya yote unayafanya, dini imekuamrisha kufanya. La tathiq bilwajhi alawwali li ayi insani, lakini pamoja na yote na kumkirimu huko usimuamini. Kwa nini?
Kwa sababu wanasema hii sura aliyokuwa nayo leo, huu uso aliyokuwa nao leo, fa khalfa kulli wajhin iddatu wujuhin, uso huu ni utangulizi, ni muqaddima. Nyuma ya uso huu kuna nyuso nyingi sana zipo, lakini kila uso utakuja na kudhihirika hasba almawaqif, kutokana na mambo na misimamo ya kimaisha. Jamaa tulikuwa naye, tumemkirimu, tumemuozesha, tumemfanya ni imamu, tumempelekea, kumbe yuko hivi. La tathiq bilwajhi alawwali liayi insani, jiekee akiba. Alhikmatu dhallatu lmumin. Ndugu yangu, kile unayemuona pembeni yako, mbele yako, ana changamoto zake. La yakhlu alinsanu min dhughutatin, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukika na changamoto na mazito ya kimaisha. Kosa kubwa tunalolifanya huwa tunatizama, da, jamaa ana qasrun munifun, ana nyumba kubwa sana, da, jamaa ana markabun sari'un, ana usafiri sio mchezo, da, jamaa ana kadha, jamaa ana kadha. La yakhlu al-insanu min dhughutatin, tajiri aliyopitukia wa kawaida, maisurun, mtu anayeweza maisha yake kawaida, faqirun, asiyekuwa kabisa na chochote, miskinun. La yakhlu linsanu, hakuna mwanadamu anayeepukika na changamoto za kimaisha. Alhikmatu dhallatu lmumin. Huwa alladhi ahyakum wa huwa alladhi ahyakum thumma yumitukum, ay wahabakumul hayat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewapeni uhai. Ahyakum wahabakumul hayat, amewapeni uhai. Thumma, kisha, yuhyi, thumma, kisha, yumitukum, anawafisheni. Ay yaslubukumul hayata, anachukua uhai wake. Ahyakum, amewapeni uhai. Thumma, kisha, yumitukum, ay yaslubukumul hayat, anachukua uhai. Thumma yuhyikum, kisha anawafufueni. Innal insana lakafur, hakika mwanadamu ni mwingi wa kukanusha. Wa huwa alladhi ahyakum, yeye ndiye ambaye anakupeni uhai. Thumma, kisha, thumma harfu atfin yadullu ala tartibi ma'a tarahi fi zamani. Thumma ni harf, herufi inayounganisha yaliyopita na yajayo, ma'a bitartibi, kwa utaratibu. Kipo kisha kinaondoka, kinachukuliwa. Thumma ma'a tarahi fi zamani, na kule kuwepo kwake kunapita kamuda fulani hivi. Wa huwa alladhi ahyakum, yeye ndiye aliyewapa uhai. Hatukutaka, haukushauriana naye, aliamua yeye akupe uhai. Kunta adaman, haukuwa ni kitu kinachojulikana. Ahyakum, akaamua kukupa uhai. Sasa mbona unataka ujiue? Mbona unatafuta sumu ya panya unywe ufe? Subiri muda utakapofika, yaslubukumul hayat anachukua uhai wake. Uhai ni jambo kubwa. Mtu mmoja akasema maneno mazuri sana, sema bana, nilimwomba Mwenyezi Mungu anipe kila kitu, lengo liastamtia bil hayati, ili ni enjoy maisha, anipe uhai ni enjoy kupanda gari, Ni enjoy kutafuna bada na samaki wa kuchemsha. Nilimuomba Mungu kila kitu ili maisha yawe mazuri. Talabtu min Allahi kulla shay. Mungu alichokifanya ni nini? Fa'atani alhayata liastamtia bikulli shay, akanipa jambo kubwa sana nacho au nalo ni uhai, ili kupitia uhai ni enjoy katika kila kitu. Talabtu min Allahi kulla shay'in liastamtia bilhayat fa'atani alhayata liastamtia bikulli shay. Uhai ni jambo kubwa. Naam, naam, naam. Kuna watu wanacheka sasa hivi, lakini maisha yanaendelea. La kuna watu wanalia sasa hivi, lakini maisha yanaendelea. Ukicheka maisha yataendelea, ukilia maisha yataendelea. Lakini tutafakari ni mangapi yametuliza, yakatuumiza, yakafanya nyuso zetu zibadilike, hatuna nuru, yakatufanya tukonde, yakachukua baadhi ya afya zetu. Lakinaha sur'ana ma madat, ni muda mchache yakaisha na kumalizika. Na kuna mangapi yalitufurahisha, tukacheka, tukafurahi, tukaona masha Allah, haya ndiyo maisha. Ukanunua semi zako 10, 15, shahinati alkabira, malori, ukayatawanya kila mkoa, yanabeba mazao. Ittafaka, ikatokea tu siku moja malori yote yakapinduka yakaanguka. Utalia, ni uchungu. Alhayatu satastamir lakini maisha yanaendelea. Utajianza, utatafuta, utakopa ili uanze tena maisha. Haya ndiyo maisha. Ukicheka yataendelea, ukilia yataendelea. Lakini kwa nini kulia? Kwa nini machungu? Amirul Mu'minin Ali anatoa sababu. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Amirul Mu'minin Ali anatoa sababu, nasema inna ash-shajarata albarriyata aslabu uda, hakika ya mti unaoota katika ardhi kame kame, haupati maji isipokuwa ile masha Allah, kaleka mvua katakacho niesha, ni baada ya miezi 4 5, Allahu a'lam. Inna ash-shajarata albarriyata, kaleka mti kanachoota katika ardhi kame, hakuna maji, mvua ni kwa nadra. Aslabu uda, utaukuta ni imara sana. Warawai'a alkhadira araqu juluda, na ile inayomea katika sehemu maji mengi, kila saa ina mizizi inapata maji. Ukiangalia vizuri ni araqu juluda, ukifanya hivi unaung'oa. Mti mkubwa unang'oka mara moja hivi, mudallala, umedekezwa, unapata kila kitu, si imara, haukomai vizuri. Wanabatati albarriyata aqwa wuqudan, na ukichukua kuni za miti hiyo inayoota katika sehemu kame, hakuna mvua wala maji, utaikuta ni aqwa wuqudan, inawaka sana. Lakini wa abta khumudan, inachelewa kuzimika. Masha Allah, yani mkaa wa 500 tu unachemshia maharage, unapikia wali, ubwabwa wa nazi, unachemshia maji ya kuoga watoto. Bilmunasaba ni sunna kuoga maji fatira, ni ya vuguvugu. Kwa hiyo msiwakomesha watoto wenu kwa kuogesha maji baridi. Wachemshieni kidogo ya vuguvugu, ni mustahab. Wanabatati barriyata aqwa wuqudan, kuni Mikaa ya miti ya jangwani, maji yake ni machache, utaikuta inawaka sana. Wa abtaa khumudan, na inachelewa kuzimika. Sehemu ya mti muweke mwanadamu, ndugu yangu. Mwanadamu anayekumbwa na mitikisiko, mwanadamu anayekumbwa na matatizo katika maisha, kalala na njaa asubuhi uji wa chumvi, kabahatika saa 8 wali maharage, anapitiliza mpaka kesho, amepata chapati yake moja na maharage, mchana umepita hivi hivi, analala chini, hakuna godoro, hakuna mafuta mazuri kwamba yapo pale anajipaka, la. Akiamka vipi, anakwenda kwenye karai la maandazi au la samaki, anaweka hivi, anajipaka. Na wengi tumejipaka mafuta ya samaki na mafuta ya vitumbua kwenye karai. Mama pale anakaanga vitumbua, kwa kuwa ni mapema, unaweka kamkono pale kidogo, unajipaka uso, mwili, mambo yanakwenda. Wengi tumekunywa chai na viporo vya ugali, tena dona, unachoma hapa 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 hapa, panakuwa na ukoko fulani juu hivyo, moto wa moto, mnakatiana na kaka pale, mnakunywa chai ya rangi na kiporo cha dona mlichokichoma choma huku na huku, mnakwenda shule. Wote waliopitia maisha hayo, ukija kutizama future zao huko mustakbali wao, yale matatizo yaliwafunza, wakawa imara katika maisha, wakaweza kuishi katika dhurufi zote na mazingira yote. Inna shajarata albarriyata aslabu udan. Ndugu zanguni, alhayatu rihlatun, maisha ni safari. Wa huwa alladhi ahyakum, ameshakupeni uhai. Thumma yumitukum, kisha atachukua uhai wake. Hapa kabla ya kuchukua uhai, hiyo ni safari Sheikh. Mtoto umezaliwa, umekuwa mara kijana, sijui murahiki, umekwenda mtu mzima, umekwenda ni mzee. Alhayatu rihla. Kwa hivyo maisha ni safari. Walirihlati mahattatun, usighafilike na safari yoyote haikosi vituo vituo kule njiani vya kusimama, haikosi. Sheikhana, tayib, arrihlatu aljawiya, kwa hiyo safari ya anga vipi, kuna vituo? Naam, unatoka zako hapa unaenda Najaf. Inshallah Mungu awape nguvu waliokwenda Najaf, afya tele, inshallah waweze kurudi salama. Bisalati ala Muhammadin wa ali Muhammad. Inshallah waliokwenda Karbala katika Shiat Ali Muhammad kufanya ziara, kujaddid al-ahad, kuchukua kufanya kiapo kipya katika kuishi vizuri katika jamii insha Allah. Min jamii anhai alalam, dunia nzima ipo pale Karbala. Inshallah Mungu awape nguvu na aondolee matatizo. Bisalati thaniyatan ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa hivyo hata safari ya anga, arrihlatu aljawiya, safari ya anga pia kuna vituo, sio angani. Tanzania Dubai, Dubai Karbala au Dubai Najaf, Tanzania Dubai, wanaokwenda hija washukie Madina au Makka, utapita Dubai. Tanzania Doha, Qatar, Omani. Hapa Zanzibar wanatua, wanachukua wengine, wanakwenda Dubai, wanakwenda Doha, kisha wanakwenda Irani. Hapa Dubai ni kituo, kisha unakwenda Hong Kong, China. Kwa hiyo safari zina vituo. Ndugu yangu, fahamu katika maisha, la tutarid kulla saghirin yulqi alayka bihajar. Kwenye maisha haya, safari yako usije ukasimamishwa eti ni mtoto mdogo amekurushia mawe. Unasimamisha safari yako ya kimaisha, unamfukuza mtoto mdogo aliyekurushia mawe. Unamfukuza mtu asiyejitambua. Amenitukana mimi, amenitukania mama yangu. La tutarid kulla saghirin, haka ni katoto, nikapunguani, nikajahil. Da qitaraka yasir, acha maisha yako yaendelee, yasisimamishwe na vitoto, watu wasiojifahamu, wasiojitambua. Wanansema vibaya bana, wanakaa vikao wanansengenya. Da qitaraka yasir habibi, safari ya maisha yako isisimamishwe ukajitia machungu eti kuna watu wamekaa kule wanakuzungumzia. Kullu dhi ni'matin mahsud, tumeshasema sana. Ukiwa hauna neema, jua kwamba watu hawatokuzungumzia, lakini ukiwa na kaneema, kamwe haitotokea ukasalimika na kusengenywa na kuzungumzwa vibaya. Da qitarak yasir habib, treni yako, safari yako ya kimaisha iendelee. Kifukuzana fukuzana na watoto, watu wajinga wajinga, eti ananisema vibaya, utaonekana na wewe huna akili. Maisha yana vituo. La tatawaqafu inda kulli mahattatin, si kila kituo una haki ya kusimama. Unatoka hapa unakwenda Tabora, mara nyingine huna haja ya kuteremka hapo Morogoro, wala huna haja eti unataka ukidhi Morogoro. Acha safari iendelee, utashuka Dodoma. Si kila kituo unastahiki kuteremka. Utaachwa na gari ndugu yangu, utaachwa na gari. Amenitupia mawe huyu mtoto. Kwa hiyo safatahu, umempiga kibao kwenye mishipa ya fahamu, umemzimisha, amekufa. Safari yako ya kimaisha inastopishwa ya akhi, na katoto kadogo ulichokapiga kibao eti amekurushia mawe, unafichwa. Kama utatoka salama, basi ni siku mbili tatu tunakuzika, lakini hurudi, umeua, unafungwa muabada. Umestopisha maisha yako, umesimama kwenye kituo katika vituo vya maisha yako ambacho hakistahiki usimame. Maisha kuna mambo mengi. Hawil an la tatadakhala fi nizaa, mizozo mizozo iepuke, kimbia. Kama kuzungumza ni fedha, basi kunyamaza ni dhahabu. Sikiliza sana kuliko kuzungumza, na unapozungumza sana unawapa watu nafasi ya kukujua wewe ni nani. Almar'u makhbu'un tahta lisanihi, wewe umefichwa chini ya ulimi wako. Ukizungumza sana, kumbe huyu yuko hivi. Usiwape watu nafasi hiyo. Zungumza kidogo, sikiliza sana. Si kila kituo katika maisha yako una haki ya kusimama, la vingine vipite. Wasi' sadrak, tanua kifua chako, vumilia. Wasi' sadrak, kifanye kifua chako ni kipana. Unaisikia na kusengenya, kesho mpe zawadi. Unaisikia na kusema vibaya, kesho kampe mkono, umsalimie, umkumbatie. Wasi' sadrak, maisha lazima yaendelee ya akhi. Chukua silaha za maadili mema uweze kuvuka salama. Bwana mmoja anasema tanaffas biumuqin, tanaffas biumuqin. Mbona mara nyingine unatembea alafu kinakuja kimbunga kikali kabisa na vumbi kali, Ta'khudh nafasaka qawiyan, unavuta pumzi pana, unajiandaa, hauitoi hiyo pumzi, unatembea kwenye kimbunga mpaka unakipita mbele, hakuna vumbi. Tanafas biumuqin. Kwani lazima useme maneno mabaya yanayoelekezwa kwako? Fanya ni kimbunga. Tanafas biumuqin, vuta pumzi kali, alafu pita mbele kule upumue. Daa qitaraka yamshi, acha maisha yaendelee. Inna akramakum inda Allahi atqakum, uvumilivu wako huu ndio uchamungu wako utakusaidia mbele. Jamaa mmoja anasema maneno mazuri sana, anasema huko duniani kuna kuvuta na kuachia. Huwezi ukafanikiwa katika maisha ikiwa wewe unavuta tu, ufanikiwi. Vuta alafu achie kidogo, achie alafu vute kidogo. Unapomtega samaki au kambare, walillahi alhamdu, kambare haliwi, yahrumu akluhu, ni haramu kumla kambare, haramu, ni haramu kumla kambare. Sheikh, unajua hakadha tarabbaina, yani ndo tumekuta tunakula kambare tena yule aliyokaushwa kwa nazi na basi. Sheikh, na mimi nakula mchuzi tu. Usile kambare, sile kambare. Fiqh yetu inasemaje? Wanyama wa baharini wanaliwa kwa masharti mawili. La kwanza, an yusamma samakan, awe ni samaki. Jamaa, nimewaalika leo kwangu, kuna vitu vizuri sana. Wamefika pale, wamefunika sinia na kawa, leo samaki safi hamjawahi kuona. Ukafunua pa, shekhna, kumbe ni kambare. Umesema samaki bana, kumbe ni kambare. Hii ni dalili kwamba sio samaki. Kambare sio samaki. An yusamma samakan. Sharti la pili, awe na magamba. Taban kwenye fiqhi ya wafuasi wa Ahlul Baiti, kwa hivyo na dalili zikatajwa kwa nini wasiliwe samaki wasiokuwa na magamba au wadudu wasiokuwa samaki, kwa nini hawaliwi? Muhimu, ukiweka nduano, anakuja samaki ana ila ile, anakuwa na nguvu na ule uchungu wa na samaki wengine ni wakubwa, anaweza akakuvuta kwenye maji. Kwa hiyo ukiona ameshaila nduano, anavuta kwa nguvu, iachie, wewe baki na kamba tu, avutie, akimbizane nayo mpaka kule katikati, mwachie tu. Ataenda mahala ataanza kukosa nguvu, alafu unamvuta taratibu. Usimvute pale mka. Taallam, jifunze mata turkhi wa mata tashud, muda gani unaiachia kamba na muda gani unaikaza kamba. Haya ndiyo maisha. Si lazima kila siku wewe ndo uwe mkubwa, si lazima kila siku wewe ndiyo ushinde. La, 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 kubali kushindwa, maisha yatakwenda. Kuna mwingine ambaye umeona umemshinda, kumbe hakubaliki kushindwa, ni mtu khabith, anakutega tu mahala safi tu na sime yake, umepita huku na huku jijui, anaishusha shingoni. Ukiona hapa da nimeshindwa, basi arkhi, iachie kamba, avute. Kuna siku nayo utaivuta. Maisha lazima yaendelee. Lakini katika mambo mazuri tumalizie ni kufahamu kwamba mara nyingine unataka kwenda kituo fulani, lakini kuna quwwatun khafiya, nguvu isiyoonekana Kwa namna moja au nyingine, nafsi inakwambia la, usiende huku, nenda huku, usipambane, nenda huku. Nafsi inakwambia uende. Unataka utoke kimaisha, unapambana, unafungua kitu kwa kupambana, lakini haliendi. Sasa ni mithili ya wanaosafiri katika jahazi lenye kutumia tanga au matanga, kitu kama hicho, shuka lile ambalo upepo unakuja, wana namna kuliseti, alafu linaopeleka sehemu wanayotaka. Lakini mara nyingine upepo unakuja bila aksi, kinyume kabisa, unawapeleka sehemu ambayo wao hawataki. Na werevu manahodha hodari wanakubali, upepo mkali unatupeleka huku, ngoja tuende kwanza huku, kwa sababu tukipambana tukataka kwenda huku, upepo unakwenda kule, tutazama katika maji. Mshairi mmoja akasema maneno mazuri sana, tajri riyahu bima la tashtahihi sufunu. Mara nyingine upepo unakwenda na kulikokota jahazi mahala ambalo jahazi halitaki kwenda huko. Kubali, fahamu kuna makadir, kila hichi nikikifanya hichi, mbona akiendi? Kubali kushindwa, badilisha mbinu. Kubali kushindwa, badilisha biashara. Makadir mara nyingine na nguvu isiyoonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingine hutokea akakusukuma sehemu usiyotaka, kumbe mafanikio yako yako kule. Asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum, nenda mkapenda kitu ile hali si maslahi yenu. Wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum, naweza mkachukia jambo kumbe ni kheri kwenu. Qarrir an tuqaddira alhayat, amua kuanzia leo kuyaheshimu maisha. Qarrir, amua kuanzia leo kuthamini uhai aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitamani kufa, usitamani kufa. Ni mithili ya yule bwana mwenye matatizo ya kimaisha, anachimba shimo la choo, amechimba nusu, akaona mambo gani haya, maisha magumu, akachukua kamba akajitundika. Kumbe kesho yake angekwenda akachimba sentimeta chache, kulikuwa kuna kanzi, sanduku limejaa dhahabu na rupia. Ilikuwa ndiyo siku yake ya kutoka katika maisha. Kwa ilikuwa yeye tu kesho aende akaendelee apate kile ambacho Mungu amemuandalia. La taqnatu min rahmatillah, kukata tamani katika madhambi makubwa kwenye fiqh na sheria. Pambana, usitake kufa kwa matatizo madogo madogo eti sijala. Kesho yake utakula vitu vizuri sana. Qarrir, amua kuanzia leo an tuqaddira alhaya, kuheshimu na kuthamini maisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.